Mambo kadhaa ambayo Diamond Platnumz aliyafanya na ukawa ni unyama kwa Harmonize, na ndio maana Harmonize akaamua kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Moja, Harmonize alienda kufanya ilikuwa ni birthday yake Mtwara, lakini moja kati ya watu ambao walitoka WCB, hakuna mtu ambaye aliweza kutoka katika record label ya WCB Wasafi, lakini kikubwa ni kwamba Wasafi TV waliweza kumtuma Motown Sanya tu ndiyo awe mwakilishi katika birthday party ambayo Harmonize aliifanya kule kwao Mtwara. Mbili, Harmonize alikataliwa kuingia kwenye magari ya WCB Wasafi kwenda kwenye fiesta ambayo ilifanyika Mwanza, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Kama kila mtu anakumbuka ni kwamba Harmonize aliona basi sio kesi sio dawa, akikosa kutokea katika show hiyo italeta picha mbaya, akawa ameondoka na magari ya Konde Gang. Tatu, kutozwa hela Harmonize kuhudhuria msiba wa marehemu Rugemalira Mtahaba. Ebana, kama tunavyojua kwamba msiba ni kitu ambacho kinaweza kikamkuta mtu yeyote kwa wakati wowote. Kipindi hicho ambacho Ruge Mutahaba anafariki, uongozi wa WCB Wasafi haukuwa na maelewano mazuri na CMG kwa maana ya Clouds Media Group, na hivyo Harmonize aliamua kujichukulia mwenyewe hatua ya kwenda kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, lakini baada ya hapo aliweza kutozwa fine ya shilingi milioni 10. Nne, Harmonize kutozwa pesa baada ya kwenda kuangalia mechi ya Tanzania pamoja na Ethiopia. Bana, kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna uzalendo ambao kila mtu ameumbwa nao wa kuweza kuipenda nchi yake. Harmonize hakufanya kosa yeye kwenda kuishabikia nchi yake Tanzania baada ya goli kufungwa, akatoka pale akaanza kuperform, watu wengi wakashangilia. Ni moja kati ya mechi ambayo iliweza kumkosti na kuweza kumtoza shilingi milioni 10 ofisini kwao. Tano, Diamond kuanza kukataa na kusuasua kutoka kwenye video ya Kainama ambayo Harmonize alimshirikisha Burna Boy kutokea Nigeria. Kama tunavyofahamu, miaka miwili iliyopita Harmonize alimchukua mtu mzima Damini Obnorua Hogulu, wengi tukimfahamu kama Burna Boy kutokea nchini Nigeria, na pamoja na Diamond Platnumz, Gang Zoze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini akawatupia katika ngoma ambayo ilifahamika kama Kainama ambayo ilipatikana kwenye EP yake ambayo ilifahamika kama Afro Bongo. Ngoma hii imemaliza miaka miwili katika mtandao wa YouTube, imepata viewers zaidi ya milioni 24, likes zaidi ya 96,000, dislike 5800, lakini imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,900,000 na comments 6,300 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize alipata sana tabu ya kumpeleka Diamond Platnumz aweze kushuti video hii kutokana kwamba Diamond Platnumz alihitaji kununuliwa mavazi na kila kitu, kulipiwa mpaka usafiri na msanii ambaye yuko chini ya record label yake ili yeye aweze kutokea na kuweza kushoot na kutengeneza video hiyo pamoja na Diamond Platnumz. Sita, Harmonize kuchonganishwa na mpenzi wake ambaye alifahamika kama Sarah Michel wa kipindi hicho, wengi tukimfahamu kama Sarah TZ, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wadada ambao wamejaliwa uwezo mzuri wa kifedha, lakini pia alikuwa na asili ya kizungu kwa sababu alikuwa anatokea kule Italy. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba uongozi wa WCB Wasafi chini ya Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga waliweza kuwatengeneza watu kama machawa au mashushushu wa kuweza kumfuatilia Harmonize ili waweze kumchonganisha na Sarah, na Harmonize mwenyewe anathibitisha kwenye interview ambayo alifanya siku ya tarehe 18 Novemba 2021 kwamba uongozi wake ulikuwa unamtumia bodaboda watatu waweze kumfuatilia akitoka ofisini akaenda labda kwa mchepuko, dakika 0 tu Sarah anakuwa ameshatimba na gari na kuweza kumfumania. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinamfanya Harmonize akae katika wakati mgumu. Ni moja kati ya kitu ambacho kinampa hatari kubwa Harmonize ya kuendelea kuona ni bora aweze kuishi nje ya record label ya WCB Wasafi. 8, kutozwa pesa shilingi milioni karibia 12 ambazo ni dola 5,000 kutokana na yeye kufanya collab na msanii ambaye wenyewe hawakutegemea kwamba ni msanii wa kuweza kuibrand WCB Wasafi, si mwingine ni mtu mzima Ricardo Banks kutokea nchini Nigeria. Waliweza kumtoza dola 5,000 mtu mzima Harmonize kama fine pale WCB Wasafi. 9, mfanya Harmonize afanye collab na wasanii wa WCB Wasafi bila kulipwa chochote, kwa maana ya collab ambayo aliifanya na Lava Lava, lakini kuna collab ambayo alifanya na Queen Darleen, lakini pia kuna collab ambayo Harmonize alifanya na Rayvanny na collab nyingine ambazo alizifanya na Diamond Platnumz, kama vile nyimbo ambayo ilifahamika kama Ilipendwa. Ni moja kati ya ngoma ambazo Harmonize hakupewa hata shilingi 100, lakini alifanya hivyo kwa kutegemea kwamba anaifanyia record label yake ya WCB Wasafi. 10, Harmonize kutopewa nafasi nzuri ya kuweza kuachia nyimbo nyingi kwa mwaka akiwa chini ya record label yake WCB Wasafi, kutokana kwamba mkataba wake ulimhitaji yeye aweze kuwa anaachia nyimbo mbili tu kwa mwaka, kitu ambacho kingeweza kumfelisha kimuziki, na yeye aliona bora awe anatoa pesa yake pembeni na kuweza kutengeneza music videos, kuweza kutengeneza audios, kuweza kutengeneza mazingira tofauti tofauti ambayo yeye atamfanya azidi kung'ara na azidi kushine ili record label isiweze kumpoteza ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo unaweza kuona vile ambavyo mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara Tanzania ni mmoja kati ya watu ambao waliandaliwa vitu kama figisu hivi, mazingira fulani ambayo huenda yakamfanya yeye aendelee kuendelea kuenjoy mazingira yake au kuendelea kuenjoy maisha yake akiwa nje ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, Gangsta Jose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Speaking of Harmonize, this time around anazidi kutamba na album yake ambayo inafahamika kama High School. High School aliachia tarehe 5 Novemba 2021. Ni moja kati ya album ambazo zina mafanikio makubwa mpaka this time around, kutokana kwamba mpaka nazama mitamboni kwenye upande wa Boomplay inazo streams zaidi ya milioni 4,300,000 katika mtandao huo, lakini pia kwenye upande wa Audiomack ni moja kati ya album ambazo zinafanya poa, na kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba kwenye digital platform ni moja kati ya album ambazo zimekuwa zikionyesha mafanikio makubwa sana, na pia ameshabahatika kuachia video namba 2, video ya wimbo namba 2 kutoka katika albamu hiyo, video ya wimbo ambao unafahamika kama Outside, akiwa ametengeneza director kutoka nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Thank God Omol, au tukimfahamu kama TG Omol, na ni moja kati ya video ambazo zimepata mafanikio makubwa sana, zimeweza kupokelewa vizuri mpaka nazama mitamboni, watu zaidi ya 865,000 wameweza kuitazama kupitia katika YouTube channel yetu nzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,900,000. Speaking of Harmonize, pia ni moja kati ya watu ambao wameweza kupostiwa mapema hii leo pamoja na mtu mzima Damini Ebunoluwa Ogulu ambaye anafahamika kama Burna Boy, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1991 kule nchini Nigeria, na ni mmoja kati ya watu ambao wana take over kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo this time around imeweza kumweka kwenye nafasi nzuri, na baada ya kuwa amempost ameweza kuweka kwamba love you bro, ni kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha mashabiki wengi na kusema kwamba huenda tukaweza kuunite muziki wa Bongo Flava pamoja na muziki wa Nigeria this time around, zile Niger sounds, na tukaweza kuipeleka Afrobeat to the world. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen kwa upande wa mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkadir pamoja na mtu mzima Burna Boy. Let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, but what I expect from you, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe kwa wakati wote ambao umeweza kushare kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tisho jengo na familia yetu Media na zile mfuatano zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. I got no more words, but what I can say na sign out. Boom.